Jumapili ya leo, asubuhi ya leo, mtazamaji wangu wa Undugu TV, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Kivuva akaweze kuendelea na kutunyunyizia baraka na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo tumekuwa naye hiyo wiki yote kuanzia hiyo Jumatatu mpaka siku ya leo. Basi ninakuomba wewe mtazamaji kwa siku ya leo usije ukachelewa. Karibu ili tukaweza kumalizia pamoja na mtumishi wa Mungu akiweza kuendelea na kutubariki akimalizia hii wiki ambayo tumekuwa pamoja naye. Ninaamini umekaribia na tutaweza kubarikiwa pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine ya Jumapili. Wakristo wale ambao tunajiandaa kwenda kanisani, ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukubariki na utaweza kwenda kanisani, alafu utazidi kubarikiwa zaidi. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu, ninaomba tukapate kwanza kuomba. Asante Yesu kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya kutulinda wiki nzima ambayo ni siku ambayo ni wiki ambayo tumekuwa tunasherekea Pasaka, na hakika twasema ni asante kwa sababu Yesu tayari amefufuka. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, zidi kutuongoza, zidi kutulinda, zidi kutubariki sababu wewe ni Bwana Mungu wetu. Ninaomba Bwana Mfalme kazidi kutuinua katika maisha yetu, kazidi kutuongoza kwa mambo yote, zidi kutuinua kwa hali na mali, ili tukaweze kuona nguvu zako zikizidi kuenea ndani ya mtazamaji wetu na wale wote ambao Bwana wanatazama, ili kwamba ukawafikie kwa njia yako na ukazidi kuwainua sababu wewe ni Bwana. Zidi kutuongoza kwa mambo yote na zidi kutubariki sababu wewe ni Bwana uishie milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ile ya 28 na mstari ni wa kwanza hadi wa sita. Na mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba tushangilieni Yesu amefufuka na kuyashinda mauti. Kwenye hicho kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango ni ule wa 28 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu lasema hivi: hata sabato ilipokwisha ikapambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwongopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika wakamjibu wakawaambia wale wanawake, msiongope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema jioni. Mpatazame mahali alipolazwa. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ili neno ni neno ambalo tupatia hakikisho na dhihirisho wazi kwamba Yesu amefufuka. Neno la Mungu lasema ya kwamba basi kulipokuwa kumepambazuka, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili waliweza kimbia kwenye kaburi kutazama mwili wa Yesu, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kuenda kupaka mwili mafuta. Basi Yesu Kristo alikuwa tayari amefufuka, na lile jiwe waliokuwa wamemfunikia Yesu tayari lilikuwa limeshabingirishwa, na malaika wa Bwana walikuwa ameketi pale, amelikalia lile jiwe, na akawaambia wale wanawake wasiongope, na akawaonyesha na akawaambia tayari Yesu ameshafufuka. Wamepeleke habari njema hiyo ya kwamba Yesu tayari amefufuka. Siku asubuhi ya leo ningependa tushangilie na tuseme hakika Yesu ameyashinda mauti. Haleluya! Yesu ameshinda kifo, na kifo hakina nguvu tena, maana Yesu mwenyewe alifufuka, akafufuka siku ya tatu kulingana na vile alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni furaha kwa Wakristo, hii ni furaha kwa waliomwamini Yesu, sababu Yesu Kristo anasema ya kwamba tayari amefufuka, na yeyote yule amwaminie sasa ako na huo uzima, uzima wa milele. Tutazame kaburi, hakuna Yesu pale tena, hakuna maiti tena kwenye kaburi. Yesu tayari amefufuka na akatupatia tumaini. Furaha iliyoje, mpenzi mtazamaji, furaha iliyoje kwa wanaomwamini na hata wale ambao hawajamwamini. Tuamini pamoja ya kwamba Yesu amefufuka na tayari kaburi ni tupu, na yale yote ambayo walikuwa wamefungia pale ndani, yale walikuwa wamefungia Yesu pale pale ndani ya kaburi, na walikuwa wanaweka, hata walinzi walikuwa wamewekwa pale kulinda kaburi. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa tetemeko, tetemeko la nchi, na hata wake hawangeweza kujua kile ambacho kiliendelea, na walinzi wakatetemeka sana, hata wakawa kama wafu, kwa sababu malaika alitoka juu mbinguni, alitoka juu mbinguni na kuja akabingirisha lile jiwe na akalikalia. Bwana Yesu na asifiwe. Na hii ni dhihirisho ya kwamba Yesu hayumo kaburini. Yesu tayari amefufuka, ametupatia tumaini. Alipozikwa, Biblia inasema ya kwamba hata makaburi ya walioamini yaliweza funguka, na wapendwa wakaamka, wakafufuka. Dhihirisho ya kwamba yeye ni ufufuo pia. Yesu ndiye ufufuo. Na kama Yesu alikufa na akafufuka, tuko na nguvu ya kuhubiri Injili. Tuko na nguvu ya kuendelea kusema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na nguvu ya kuzidi kuliinua jina lake. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo hayumo kaburini, tayari amefufuka, ametupatia ushindi, ametupatia ushindi. Na kama Wakristo na kama wale ambao hawajaokoka, Yesu Kristo bado anakungojea uamini akupatie huo ushindi. Bwana Yesu na asifiwe. Kile ambacho shetani ameweka na amekufungia ili kwamba usije ukaokoka, kile ambacho amekufungia, baraka zako ambazo amefungia, malaika atatoka mbinguni na atabingirisha jiwe na atakufungulia kutoka katika lile lindi. Bwana akubariki na Bwana atuongoze, na huyu Yesu ambaye amefufuka atutie nguvu, atutie rehema ya kuweza kuendelea kuhubiri neno lake, ili kwamba ili neno likasipate kusikika na watu wote, na Mungu apewe sifa na utukufu, kwa sababu sifa zote ni za Bwana. Bwana atusaidie, Bwana atulinde, atuongoze, na tujue ya kwamba hakika yeye amefufuka na bila shaka atazidi kutuongoza, sababu yeye ni Bwana. Bwana akubariki na Bwana atuongoze na atubariki sisi zote. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, twasema asante, twaliinua jina lako, tunakuwa Bwana ukazidi kutusaidia. Na Bwana Mfalme, tunashangilia kwa sababu umefufuka. Asante Yesu kwa ajili ya kutuokoa. Sasa umeketi kwenye mkono wa Mungu wa kuume, mkono wa kuume wa Mungu Baba, na tunangojea Bwana Mfalme urudi ulimwenguni, ili kwamba kila mmoja ambaye atakuamini aweze kuwa mtoto wako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Zidi kutuongoza, bariki mtazamaji, mlinde na umuongoze, umtie nguvu, mtie nguvu na rehema zako ziweze kuwa juu yetu sisi sote. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Bwana, tulie na utuongoze na rehema zako zikaweze kuwa juu yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, hata tutakapokutana tena majaliwa, Bwana akubariki na uwe na wakati mwema, na Mungu akulinde na akuongoze, na neno Litaendelea. Shalom, shalom, shalom.
Tushangilieni, Yesu ameweza kufufuka na akaweza kushinda mauti nguvu. Yesu ameweza kushinda yote, na kama vile ambavyo aliweza kuongea juu ya mauti yake, vile ambavyo itakuwa siku ya tatu ataweza kufufuka, hivyo hivyo hayo yote aliweza kutendeka. Na siku ya leo tunaendelea na kukumbuka hayo ambayo yaliweza kutendeka. Basi kwako wewe ndugu yangu, dada yangu, tuendelee na kufurahia, maana Yesu ameweza kushinda mauti nguvu na akaweza kufufuka akiwa na nguvu zote. Hata nawe mtazamaji wangu, ambaye wewe unamwamini Yesu Kristo, wewe ni Mkristo, umeokoka kweli. Hata nawe vile ambavyo Yesu Kristo aliweza kufufuka na hizo nguvu zote, hizo nguvu hata wewe uko nazo, na utaweza kushinda yote ambayo yako mbele yako. Kile ambacho kiko mbele yako unapambana nacho, Mwenyezi Mungu atakusaidia na ataendelea na kuwa pamoja nawe na kuwa katika upande wako, na utaweza kuyashinda yote, vile ambavyo Yesu Kristo ameweza kushinda mauti nguvu, akaweza kufufuka. Hizo nguvu nawe zikaweze kuandamana nawe na ukaweze kuyashinda yote. Nakutakia Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Mungu nawe pamoja nawe mnapoenda kanisani. Mungu na awabariki na Mungu awatangulie, neema yake iweze kuwatosha. Bye bye.